Shosho yangu anaitwa Sabina. Nani anajua jina ya shosho yake? Shosho yako anaitwa nani? Unajua jina ya shosho? Ai, najua. Sasa huyo shosho alikuwa anaitwa Maria. Shosho Maria alikuwa anapenda Yesu. Alikuwa anapenda, ni yeye tu peke yake ndio alikuwa anajua Adventist. Alikuwa anaenda church ya Waadventista kwake. Na alikuwa anapenda Yesu sana. Alafu alikuwa anaishi kwa nyumba kubwa. Alikuwa anaishi na familia yake na walikuwa na nyumba kubwa sana. Hiyo nyumba ilikuwa na upstairs, ilikuwa na basement, alafu ilikuwa na compound kubwa. Alafu hawakuwa wanakaa bure, walikuwa wanafanya kazi. Kila mtu alikuwa anafanya kazi. Kulikuwa na grandfather. Grandfather yeye alikuwa anafanya kazi huko chini, alikuwa na workshop. Huko kwa workshop kulikuwa na kazi nyingi. Walikuwa wanakata mbao, kila mtu akate mbao. Let's sewing, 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 wanakata. Wanakata mbao, wengine lori zinakuja, wengine wanachomelea. Kulikuwa na kazi, ilikuwa factory, walikuwa wanafanya kazi hapo. Tukienda ile sehemu nyingine upstairs, upstairs kulikuwa kusafi, kulikuwa kumeoshwa, kuna sitting room, watu wanakaa hapo, wanaimba, wanasikiza muziki. Alafu kulikuwa na kitchen. Kitchen kuna leta mambo mazuri, unasikia chakula inanukia, si ndio? Kama sisi jana vile tulikuja, tulikula chakula tamu, tulifika tukasikia manukato. Kwa hivyo pia hiyo kitchen ya Shosho Maria ilikuwa na harufu nzuri. Sasa alafu Shosho Maria alikuwa na watoto wake wakubwa kama hawa wako huko nyuma na wengine wadogo kama nyinyi. Kwa hivyo alafu neighbors walikuwa wanakuja kuwatembelea, so walikuwa wengi. Lakini Shosho hakusahau kufanya nini? Kuomba. Nimewaambia alikuwa anapenda Yesu. Alikuwa anapenda Yesu na hakusahau kuomba. So kila jioni anawaita, anasema, come, it's time for worship. Nyinyi huwa mna worship nyumbani? Mnaomba? Anaita watu, kujeni, kujeni tuombe, kujeni tuombe. Alafu alikuwa na tu vitu, alikuwa na kasuku wawili, alikuwa anawapenda, alikuwa amewajengea cage. Unaona pale kwa stairs hivyo ndio uende huko chini kwa grandpa. Alikuwa amewajengea hapo. So walikuwa hapo juu, saa ya shosho ya kuomba wako hapo wanasikiza. Na yeye shosho alikuwa anapenda kuimba. Alikuwa anapenda kuimba. Msifu, imba na mimi. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu. Anaimba, anaimba, anaimba. Alafu alikuwa anaambia watu kila siku. Unajua saa ingine hao watoto wakubwa wake walikuwa wanasumbua, saa ingine wanamkasirisha, anawaambia tubu, tubu, Yesu anarudi. Tubu, Yesu anarudi. Tubu. Kila time anaimba, anawaambia tubu, anawasomea Bible. Sasa huko kwa workshop kulikuwa na, huko kwa grandpa, si nimewaambia kwenye kulikuwa na kazi nyingi. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Carlos. Carlos alikuwa mvivu. Grandpa si ametoka hivi ameenda kuangalia lori. Carlos anakaa analala. Grandpa anakuja anamwambia, Carlos, get back to work. Carlos, amka haraka, rudi kazini. Unajua kasuku ziko pale juu. So siku moja grandpa akaenda mbali. Carlos akasema, ye, nitalala. Akalala. Akiwa anang'orota akasikia, Carlos, get back to work. Akashangaa sasa, si grandpa alisema anaenda town. Sasa kina na akaangalia akaona ni tule tu vitu, tule kasuku. Akakasirika, akaenda akatufungulia hiyo kasuku.
Line. Akarudi akasema hawatanisumbua tena. Ai, usiku ukafika, watu wakalala huko nje. Unajua kasuku walifly wakaenda huko nje, wanaimba msifu, msifu kwani asikia, msifu. Wanaimba, wakimaliza hivyo wanasema repent sinners, repent, Jesus is coming soon, repent. Watu wakiwa wamelala wakashtuka, wakasema ai, what's that I'm hearing? Mama mmoja akaamka akaenda akaangalia, akiangalia juu kwa mti anaona birds mbili na zinaimba zinaongea. Ai, akasema we people, nyinyi mmesikia kile nimesikia? Wana kasuku wanaongea wanaimba. Grandma akaamka akaenda akapata watu wengi wako hapo wanauliza, ai, what is that? Sasa eti tubu. Na unajua kasuku akiongea unasikia kama ni wewe umeongeleshwa, watu wanashtuka. We, grandma akawaambia hawa tu ni wale kasuku wa kawaida, wale wanasikiza ukiongea wanaongea, lakini kuna huyo Yesu. Yesu anatupenda na tunafaa kuambia watu juu ya Yesu. Si unaona kasuku alihubiri? Sasa hapo watu wakaenda kuuliza grandma, grandma, kwani huyo Yesu ni nani? Huyo Yesu anakuanga wapi? Grandma akawaambia, nao watu wengi wakabatizwa, kukakuwa na nini? Kukakuwa na kanisa. Umeelewa story yangu? Kwa hivyo kama kasuku anaweza kuhubiri about Jesus, wewe unaweza ambia mtu Jesus anampenda huko shule? Si unaweza? Si hata wewe? Sisi wote si tunaweza ambia watu juu ya Yesu? Tusingojee kasuku wafanye nini, waseme kama sisi hatujasema. Sawa sawa. Wangapi wameelewa story? Good. Wangapi watasema juu ya Jesus? Wangapi watasema, wataambia wenzao Jesus anakupenda? Unaona? Sawa, mama utatuombea.
Tuombe. Yesu, asante kwa asubuhi njema umetupatia. Asante kwa kutufundisha kwamba tuweze kuambia watoto wengine juu ya upendo wako tukiwa shuleni, tukicheza nyumbani, na hata wazazi wetu tuwakumbushe juu ya upendo wako. Asante kwa mwalimu ambaye ametufundisha. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Asante sana. Do you like my story?
Yes, we do. Yes, we do. Don't forget to come again to tell us more. Oh, yes, to tell us more.
Watoto wote wale walikuwa sio wote, wale walikuwa
Wakati huu tutakaribisha wageni wetu kutoka Machakos kwa special item. Karibuni. Pengine milimani wataka nipeleke neno, pengine mabondeni utanituma niende, dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu, nitasema niko hapa,
Jambo kanisa, namshukuru Mungu kwa nafasi hii njema ameweza kutupatia ili tukaweze kuwa katika sehemu hii na tukaweze kulisikiza neno lake. Theme yetu ya siku hii ya leo ni All to Jesus, yote kwa Yesu. Na kichwa cha mahubiri yetu siku hii ya leo kitakuwa kinaongea kuhusu Mungu kwanza, kumweka Mungu kwanza, na tutaenda kusikia visa kadhaa kuhusiana na kichwa chetu cha leo. Lakini kabla ya hayo, wacha tuombe. Tuombe. Baba na Mungu ishie juu mbinguni, tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, tukikuuliza ukaweze kuwa nasi na kunena nasi jinsi inavyokupendeza. Hebu Baba, hata funzo ambalo ungetaka tuweze kutoka nalo hapa Sabato hii ya leo, tukaweze kulipata, na Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu wetu na akatafsiri neno lako katika mioyo yetu. Jina lako litukuzwe kwa yote, na ni kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwombezi wetu. Kwa wakati huu ningependa kumkaribisha dada yetu Skola aweze kutupeleka katika sehemu ya kwanza ya mahubiri yetu.
Asante kanisa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kisa cha kwanza ambacho tutaenda kuangalia, ambayo ni sehemu ya kwanza ya mahubiri ya leo, ni kuhusu Elijah. Vile tumeambiwa juu ya kichwa chetu ni yote kwa Yesu. Elijah, kisa kinatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 16. Tunaona Elijah alikuwa mafichoni na alikuwa anaogopa Baal. Jezebel alikuwa amesema atafanya nini? Atamuua. Na tunaona kwamba Elijah kama mtumishi wa Mungu alikuwa amemtegemea Mungu kabisa. Katika kijito cha Kerith alikuwa anakula, anakunywa na alikuwa anaendelea vizuri. Ikafika wakati mmoja kijito kikafanya nini? Kijito kikakauka na ndege hawakuleta chakula tena. Kumbuka pale Karmel, ile contest ilikuwa hapo juu ya Baal na nani na Mungu. So hao watu wa Zarephath, hao watu wa nchi hiyo bado walikuwa wanategemea Baal alete nini? Alete mvua, lakini hakukuja, hakukunyesha. Ndio sababu kijito kilifanya nini? Kilikauka. Na Mungu akamwambia Elijah, tembea, nenda katika mji wa Zarephath, utaweza kumpata mwanamke na mwanamke ataweza kukupa chakula. Elijah akaanza safari, akatembea, akatembea. Kumbuka hakukuwa na punda wa kumbeba, hakukuwa gari kabisa, hata baiskeli, hata motorbike hakuna. Kwa hivyo Elijah alikuwa amechoka. Aya, upande ule mwingine kulikuwa na nini? Kulikuwa na famine, kulikuwa na ukame. Huyo mama alikuwa amesema, akakaunga kenye niko nako ndiko nitapika, alafu mimi na mtoto wangu tufanye nini? Tule na tufanye nini? Tufe. Na akiwa hapo, si ameenda kukata kuni, alikuwa anakata kuni karibu na entrance. Sasa Elijah akamsalimia, jambo. Akageuka akamwambia, si jambo, naomba maji ya kunywa. Huyo mama alikuwa na maji, akaenda akachota, akamwambia, akaanza akamwambia sawa. Akienda akamwambia, na uniletee mkate.
Huyu mtu ananituma mkate na hizi kuni ndizo nachukua za mwisho, tuende tupike kale kaunga. Kageuka akamwambia, niko na mafuta kidogo na unga kidogo, naenda kupikia nini mtoto wangu, tule na tufe. Elijah akamwambia, nenda upike ya kwanza na ufanye nini, unipe. Mama akaenda akapika na akafanya nini, akampa. Unajua, tunaweza kuwa tukijiuliza kwa nini yote kwa Mungu? Kwa nini tumpatie Mungu kwanza? Na story inaendelea inasema kwamba alipompa ya kwanza, alipompa, I think hata juu kaunga sikalikuwa kadogo, and I believe hata hakuwa anaenda kupika chapati, alikuwa anaenda kupika pancake, si ndio? Pancake ndio kadogo, ndio ile unaweza pika ya haraka na ukiwa na unga kidogo. So I think alimpikia na akampatia. Na kutoka hapo, ndugu na dada zangu, kile kiliendelea ni story ambayo tunasoma hadi wakati huu. Mafuta yalitiririka, unga haukuisha mpaka miaka 3 na nini na nusu. Kwa hivyo ni masomo gani tunaweza kupata kutoka kwa hii story? Ukimpa Mungu yote, ukimpatia Yesu yote, Mungu anakutumia hata kama wewe ni nani. Ukimkubali Mungu katika maisha yako, ukimpa yote, na yote hapa ni nafasi yako, wakati wako, fedha zako, ukimpa, haijalishi wewe ni nani. Huyu mama alikuwa mjane, hakuwa na mume, na nafikiri hata kwa society alikuwa anashangaa, sasa mimi ni nani? Watu wakienda huko na waume zao, mimi sina mtu. Lakini Mungu alimtuma Elijah kwa huyu mwanamke. He did not mind the status. Hata kama hata kujali kama huyu mtu alikuwa wa mataifa, kwa sababu tunaambiwa huyu mwanamke wa Zarephath, she was a Gentile. Alikuwa mwanamke wa wapi? Wa mataifa. Lakini kwa sababu alimweka Mungu kwanza, akampa Mungu. Hapa Elijah ni ana represent Mungu, the prophet of God. Hilo ndilo somo la kwanza. Unapompa Mungu yote, unapomweka Mungu wa kwanza, it doesn't matter who you are, where you come from, what you do. Mungu anafanya nini? Anakutumia. Somo la pili ni kwamba ukimpa Mungu yote, Mungu anakusaidia katika uamuzi wako, maamuzi yale unafanya, mambo yale unataka kufanya na kutenda, Mungu anakuongoza na yanakuwa ya kupendeza kwa nani? Kwa Mungu. Somo lingine, tunaweza kuelewa nyakati za Mungu. Nyakati za Mungu si nyakati zetu. Nataka ufikirie, uingie katika, ujiweke katika viatu vya huyu mama. Huyu mama alikuwa amefika mwisho, si ndio? Na alikuwa amesema hii ndio ya mwisho. Hakuwa anajua pahali pengine anaweza kufanya nini, kupata chakula. Ana mtu wa kumletea, ako na huyo mtoto mmoja, na kuna hata kama alikuwa na majirani, kulikuwa na nini? Na ukame. Kwa hivyo ukimweka Mungu mbele, ukimpa Mungu yote, utaweza kuelewa nyakati zake na utaweza kuelewa jinsi Mungu anafanya nini, anafanya kazi. Nyakati zetu na nyakati za Mungu ni tofauti. Na katika hayo pia Mungu ana njia nyingi sana za kukuprovidea. Unaweza kuwa umefika mwisho, umepata tu pesa, na hiyo pesa umepata ndio inatosha school fees, ndio inatosha, lakini kuna ile si yako unampatia Mungu yake. God has provisions that we do not know about. So our part to play ni ya kwamba uweze kumpatia Mungu yake, unampatia yake yote, na utaweza kujua nyakati zako na zake si the same. Pia kuna jambo lingine ambalo tutajifunza.
Unapompa Mungu yote, unapomweka Mungu kwanza, you will discover that your needs and God's will are not in conflict. Kwa sababu uko na mahitaji yako na kuna yale Mungu anataka ufanye. Kwa hivyo ukielewa, unasema Mungu anataka nifanye hii, Mungu anataka nitoe, na hajanipea kitu ya kutoa. Hapana, kuna ile sehemu yako katika kazi ya Mungu. Kwa mfano, wakati Elijah aliendelea kukaa hapo kabla ukame uishe, mtoto wa huyu mama akawa mgonjwa. Unajua alimkimbiza direct kwa Elijah. Kwa hivyo mahitaji yetu, God is a present help kwetu. Na tunaambiwa ya kwamba wakati tunapong'ang'ana na maisha, tukumbuke ya kwamba Mungu ni msaada wa karibu. Mungu aliweza kumweka huyu mama na mtoto wake mpaka kukafanya nini? Kukanyesha. Na huyu mama nikimfikiria na nikimwangalia kwa macho yangu, yani unaelezwa story alafu unafikiria juu ya huyu mama. Huyu mama wakati Daudi alipokuwa akiimba Zaburi yake ya 23, akienda kuanza "The Lord is my shepherd", huyu mama angejoin kuimba ya kwamba "The Lord is my shepherd, I shall not want." Amen.
Katika Biblia tunaona pia hadithi ya mtu mmoja ambaye hakupeana yote kwa Yesu. Na hadithi yetu inatoka katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi 22. Ningeomba mtu tusomee kwa lugha ya Kiswahili. Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi 22.
Nasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio. Kitabu cha Marko 10, mstari wake ni 17. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?" 18. Yesu akamwambia, "Kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu." Niendelee?
Hadi 22.
Okay. 16, 19, samahani. Wajijua umri, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, "Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu." Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, "Umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate." Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Asante. Hiyo fungu linatupea hadithi ya this young man. He was a ruler. He was not only a ruler, but he also had great possessions. Alikuwa na mali nyingi. Na pia he had a place of responsibility. Akaja kwa Yesu. Lakini kabla akuje kwa Yesu, hapo tu kidogo alikuwa amefuata Yesu na akaona mambo ambayo amefanya. Kuna watu walikuwa wameletea Yesu watoto ili aweze kuwashika na kuwabariki, lakini wanafunzi wake wakamfukuza. Na alikuwa ameona vile Yesu amewapokea hawa watoto kwa upendo, alikuwa ameona vile aliwakaribisha, how he was kind to those children. Na vile alivyoona hivyo, I think he must have thought this is a good man. Kwa hivyo upendo wake kwa Yesu ukaamshwa na akatamani kuwa mmoja wa wafuasi wake. Kwa hivyo Yesu anapomaliza kuwabariki hawa watoto, Anapoanza kwenda, huyu kijana akakimbia, akapiga magoti mbele yake, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni?" Swali ambalo lilikuwa very important to him na pia ambalo ni very important kwetu sisi, kwa kila binadamu. Yesu akamwangalia, akaamua kuangalia whether this man is really sincere. He decided to test his sincerity. Kwa sababu huyu kijana alikuwa anajiona amekamilika. He had a very high estimate of his righteousness. Hakuwa anaona kama kuna kitu amekosea. Lakini hata hivyo alikuwa anasikia ndani yake kuna kitu ambacho hana. There's something he was lacking, and that is what he wanted Jesus to give him. Yesu akamwambia afuate amri kama anataka kurithi ufalme. Akamwambia, "You know the commandments." Akamwambia, "Do not commit adultery, do not murder, do not steal, do not bear false witness." Hayo yote. Akamwambia, yote nishafanya tangu nilikuwa mtoto mdogo, nimefuata hizo amri zote. Yesu akamwangalia na akampenda, akaona huyu ni kijana mwema. And then Jesus decided to give him peace, the peace that he so much longed, so that he can perfect his character. Akamwambia, basi enda uza vyote na uje unifuate. Kijana akashangaa. Jesus wanted to make him a co-worker with him. Alikuwa anataka washirikiane ili kufanya kazi pamoja na yeye. Alikuwa anataka kumfanya awe kama yeye, awe like a mirror that can reflect Jesus in the society. Alisoma moyo wake na akaona kwamba huyu kijana ni kitu moja tu ambayo amekosa, and he needed the love of God in his soul. And that is what we all need. We need the love of God in our hearts. That is a vital principle that we need in our hearts, the love of God. So that tupate huu upendo, ndio aweze kupata huu upendo wa Mungu ndani ya moyo wake. Kwa sababu kijana alikuwa anaona, nimetimiza hizi amri zote. I keep the Sabbath, I do everything right. But there's one thing that he lacked in his soul, and he lacked the love of God. He was just doing it, yani anaifanya tu kwa materially. Hiyo haitoki kwa moyo wake. He's just following the rules because they are there to be followed. But he didn't do it out of love. And this is what God wanted to give him. But for him to have this love of God, he had to surrender his love for himself. Lazima angesurrender upendo ambao alikuwa nao akajipenda. So Jesus gave him a chance, just like Joshua did in the times of old. He told the Israelites, choose today who you will follow. So Jesus gave him the chance. He was either to choose the heavenly treasure or the temporal advantages of this world. Ile mali yake alikuwa nayo ilikuwa inamletea furaha nyingi na satisfaction. So he was either to choose between that. Alikuwa anataka eternal life, but he was not willing to make the sacrifice. The cost of eternal life seemed too great for him, and therefore he went away sorrowfully. Alikunja uso. Biblia inasema alikunja uso na akaondoka, because the sacrifice was too great for him to make. To give up his earthly treasure for heavenly treasure which was not visible. At least mali yake alikuwa anaiona, lakini this earthly treasure, this heavenly treasure yenye hata haoni, Yesu anamwambia to go and sell everything, then come and follow me. Then what? What will I eat? What will I dress? How will I dress myself? I'm selling everything, halafu nikuje nifuate huyu mtu. Then what will happen after that? He was not ready to make that risk. He was not ready for that great risk. So, wapendwa, hata sisi, this is a risk we need to take ili tuweze kumfuata Yesu. We need to surrender our everything. And God has set his own standard of character for all those who want to follow him. Na wale tu ambao watakuwa co-workers, wale watashirikiana na Mungu ili kufanya kazi yake.
Ndio ataweza ku acknowledge as his sons and his daughters. Huyu kijana aliambiwa na Yesu auze kila kitu, lakini akakataa. He said no to Christ. And I want us to think of what it means by saying no to Christ. Ni mara ngapi hata sisi kama Wakristo tumesema no to Christ? God has blessed us with material wealth. Mungu ametupatia afya nzuri, Mungu ametupatia talanta, Mungu ametupa mali. Lakini there are so many times that we say no to God. Mungu anataka ukuje ufanye kazi kwake, umtumikie kuimba katika kwaya, uko na talanta ya kuimba, but you say no, I don't have time for practice. Mungu anataka usaidie katika ku advance his gospel. Maybe you have a crusade, or maybe it's the building you are constructing, but then you say no, but I have my own needs. Let me finish my house first. Let me sort my kids first. Acha nifanye kazi yangu kwanza. How many times have we said no to Christ? How many times has God called us to come and do his work, but we continually say no? Si lazima uambie Yesu hapana, sifanye hivyo, but through our actions, there are so many times we say no to Christ because God has given us work and he offers a chance today to tufanye ile kazi ambayo ametupea, tuweze kumpeleka ujumbe na to carry forward his work. Jengo kama hili tunapoliona hivi linahubiria watu ambao wako around us. So many people will see this building and will be curious to go and see what happens in this church. Let me go and see what happens here. And through this, they'll come to know Christ more. But so many times we've said no to Christ. Anatuita tufanye kazi yake, lakini tunalegea and we don't know how much time we have left kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo ile mali ambayo Mungu ametupea, zile talanta ambazo ametupea ili tuweze kuzitumia ku advance kazi yake. Anataka tukue wafanyikazi pamoja na yeye. Alafu hiyo gift ambayo amekupa, it is not just for you. Now if you don't use it, of course you'll take it and give it to someone else. But at the end of the day, utakuwa umefanyia Mungu nini? Ile siku Yesu atakuja, ili tuweze kumpatia kile ambacho alitupea kifanye kazi. Wale ambao wamejitoa kufanya kazi na Mungu, they are accumulating their treasures in heaven. Unapojitolea kufanya kazi, si lazima utoe pesa yako. Unapotoa muda wako ili kumtumikia Mungu, you are accumulating treasures in heaven. Na ile siku Yesu atakuja, utakuwa pamoja na wale ambao atawaambia, well done, good and faithful servants, enter into the joy of thy Lord.
Amen.
Amen.
Asante. Ningeomba tunapoendelea msomaji atusomee kitabu cha Hagai, Hagai wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita. Hagai wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa sita.
Hagai 1 mstari wa kwanza
Hadi wa sita.
inasema, katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu. Kwa kinywa chake Hagai nabii kasema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa kusema, huu si wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai akisema, Je, huu ni wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia Mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Asante. Tunaona ya kwamba kitabu hiki cha Hagai kinaandika kuhusu matukio yaliyotokea around 520 BC. Hii ni miaka kadri ya miaka 18 after Cyrus alipoweza kushinda na kuteka mateka mji wa Babeli, na ndiposa akaweza kuissue amri ya kwamba the captives of Judah wanaweza rudi Judea na kuweza kumfanyia Mungu kazi. Tunaona ya kwamba Cyrus aliweza kuona ya kwamba ujenzi wa hekalu la Mungu ulikuwa jambo lililokuwa muhimu ili kuweza kurejesha the religious practices and a sense of peoplehood after a long exile. Tunajua ya kwamba watu wanapokuwa wametekwa mateka, if you are a captive of other people, ni ngumu sana kuweza kuwa free kuyatenda mambo ambayo kwa kawaida ungeyatenda ukiwa kwako ama ukiwa na amani. So tunaona ya kwamba Cyrus aliweza kuona ya kwamba ndio, wacha nitoe hii amri ndiposa watu hawa waweze kujenga hekalu la Mungu. Amri hii tusisahau, aliweza kutoa 538 BC, lakini Hagai anapoandika kitabu hiki ni 18 years later, na bado the Judahites hawakuwa wameweza kuanza hata kazi hii ya kujenga hekalu. Tunaona ya kwamba kitabu hiki cha Hagai pia kinatuonyesha umuhimu ama Haggai's concern for the immediate construction of the temple in Jerusalem. Na ndiposa tunaona ya kwamba umuhimu wa kujenga hekalu la Mungu. Tusisahau jinsi ambavyo mhubiri ambaye ametangulia amesema, tunapokuwa na kazi ya kujenga hekalu, si jengo tu ambalo tunakuwa tukiput up. Hekalu ni njia mojawapo ya kuweza kuhubiria hata walio karibu nasi, ya kuwaleta watu walio karibu nasi. Mara nyingi hata tunapokuwa tunafikiria mambo ya evangelism, we think of evangelism in terms of kwenda huko nje na crusades na hivyo, lakini mara nyingi hata tunashangaa ni kwa nini hatubatizi watu wengi, ama watu wanapokuja kwa nini wanarudi tena huko nje? Kwa sababu hatujajengea Mungu hekalu ambalo linaleta utukufu kwa jina lake. Na ndiposa Hagai katika kitabu hiki anawahimiza ili waweze kuweza kutoa mali yao na kujenga nyumba ya Mungu. Hebu tuangalie mstari wa 9 hadi 11.
Mstari wa 9.
Hadi 11.
Mlitazamia vingi, kumbe vitokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. 11. Nami nikatia wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono.
Tunaona hapo Hagai anaangalia, na Hagai anaamini ya kwamba shida zilizokuwa na wana wa Juda ilikuwa ya kwamba hawakuwa Ilisababishwa na their neglect ya kujenga nyumba ya Mungu, or he believed that the economic distress of the people was caused by their neglect, delay in starting the construction. Ya kwamba nyinyi mnafanya mambo mengi, mnatafuta pesa lakini mnaziweka kwa mifuko ambayo imetoboka. Mnapanda chakula, you spend so much time kwa mashamba, lakini Mungu anazuia mbingu isiweze kutoa nini? Amesema nyuma ni the dew. So ndio sababu ya kwamba mnapitia hizi changamoto zote, ni kwa sababu mumeitwa wito ya kwamba hebu tujengee Mungu hekalu, lakini mnaona haina haja. Na ndiposa Hagai akataka kuongea nao ili aweze kuwahimiza ya kwamba tunapofanyia Mungu kazi inakuwa ni mibaraka nyingi kwetu. Na katika kitabu hiki ningependa tujifunze mafundisho kadhaa ambayo yanatoka katika verse 12 to 14. Msomaji tafadhali, verse 12 to 14.
Verse 12, Kiswahili. Ndipo Zerubabeli mwana wa Shealtieli na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, pamoja na hayo mabaki yote ya watu, wakaitii sauti ya Bwana Mungu wao na maneno ya Hagai nabii, kama Bwana Mungu wao alivyomtuma, nao watu wakaogopa mbele za Bwana. 13. Ndipo Hagai.
Fanya ulikuwa usome mpaka 12. So funzo la kwanza ambalo tunaenda kutoa katika fungu hilo la 12 ni kwamba Zerubbabel, Joshua, high priest, the high priest and all the remnants of the people obeyed the voice of the Lord. Ya kwamba kazi ya Mungu inahusisha kila mmoja wetu. Haikuenda Zerubabeli maybe atoke peke yake na aseme nitajenga hekalu la Mungu nikiwa peke yake, ama kuhani mkuu atoke na aseme nitalijenga hekalu la Mungu nikiwa peke yake. Tunaona waliungana wote, Zerubbabel, Joshua, the high priest na wote watu wote wakakusanyika, ndiposa wakaweza kutii amri ya Mungu na wakaweza kuanza kazi ile ya kujenga hekalu. Funzo la pili ni kwamba tunaposoma hapo the next verse ilikuwa inasoma that the Lord spake through Haggai akisema, I am with you. Wakati wowote tunapofanya kazi ya Mungu, God will always be with us. He will always bless us. Ya kwamba tunapojitolea kufanya kazi ya Mungu, Mungu hatatuacha tuifanye peke yetu. Atakuwa pamoja nasi, atatupa nguvu, atatupa uwezo na ataweza pia kutubariki kwa sababu ya kuhusika katika kazi yake. Na hili ndilo funzo ambalo tumeweza kuona kwa kisa ambacho mnenaji wa kwanza aliweza kutupatia cha mjane yule wa Sarepta, ya kwamba alipofanya kazi ya Mungu, alipotoa kile kidogo alichokuwa nacho, Mungu aliweza kumbariki na akaweza kuwa na chakula ambacho kilimtosha hadi wakati njaa or the famine ilipoisha katika nchi yao. Funzo lingine tunaona ya kwamba the Lord stirred up the spirit of them all, and they came and did work in the house of the Lord their host. Tunaona ya kwamba kuhusika katika kazi ya Mungu has nothing to do with our wealth. It has nothing to do with our wealth. Si kwamba niko na fedha nyingi ndiposa nihusike katika kazi ya Mungu. Tunaona ya kwamba tunaweza kufanya kazi ya Mungu tukiwa na uhusiano mzuri na Mungu. Tunaona ya kwamba it is the willingness to allow God to use us for his own glory ambayo inatuwezesha tuweze kuifanya kazi ya Mungu. It is more of a reflection of our personal relationship with God.
Na hili funzo tumelipata vizuri katika kisa cha the rich young ruler, ya kwamba alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na mali nyingi. Unajua Biblia inaposema the rich, sijui kama tunaelewa ya kwamba hata mwandishi wa Biblia ana recognize that the young ruler was rich. Alikuwa rich. Si ile yetu ya kujaribu. Unajua sisi tunang'ang'ana tu or we try to be rich, lakini he was rich. For the Bible to record that he was rich, tujue he was rich. Lakini alipoambiwa auze alivyo navyo apee maskini, aliweza? Hakuweza. So tunaona ya kwamba it's not about the money but about the relationship we have with God. Wimbo ambao tumeimba tukianza ulikuwa unasema ya kwamba nimekupa wewe vyote, si ndio? Wewe umenipa nini? Hebu tuweze kutafakari, tuangalie mambo ambayo Mungu ametufanyia. Tunaangalia tu if tukianza kuhesabu mibaraka yetu, the first blessing, we woke up today. What have we given God for just waking up? Ni watu wangapi ambao tumeenda nao kulala usiku ambao hawajaamka leo? Si ni wengi? Do we ever even ask, what can I even do to God for what he has done to me? Ama tunakaa tu na kuona ni kawaida, it's not normal. Ya kwamba jana tumetoka Machakos na tukafika Kericho salama. How many road accidents were there yesterday? There were many. But we take it as if it's normal, ya kwamba tu nimeanza safari nitafika, nimeamka tuonane jioni. See, that's what we tell our families. Eh? Bye, see you in the evening. Na tunatoka because we are sure tutaonana jioni. But if we pause for a moment na kuimagine ya kwamba it takes God's hand kwa mambo mengine kufanyika jinsi yamefanyika, we will always have the heart ya kuweza kumfanyia kazi na kuweza kuhusika katika mambo ambayo Mungu anatuhitaji tuhusike kwayo. Na ndiposa ningependa kuangalia wito ambao Hagai anatoa katika fungu la 7 na la 8. Kitabu ambacho tumesoma, fungu la 7 na la 8.
Fungu la 7. Bwana wa majeshi asema hivi: zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Pandeni milimani, mkailete miti, mkaijenge nyumba yangu, nami nitafanya nini? Nitafurahia na nitafanya nini tena? Nitatukuzwa. Mungu anatuita mchana huu wa leo tukaweze kupanda milimani, tukailete miti kwa ajili ya kazi yake. Labda tutashangaa milima ni nini? Na kwa wakati wetu tunaambiwa ya kwamba milima ni mifuko yetu na miti ambayo Mungu anahitaji ni fedha zetu. Wacha tutoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, tukaweze kutoa kwa moyo ya ukarimu, kuweza kulimaliza hekalu la Mungu na tukaweze kufanyia Mungu kazi ambayo ametuitia, na Mungu atafurahia kazi ambayo tunaifanya, na Mungu ataweza pia kutukuzwa kwa kazi ambayo tumeifanya. Ombi langu mchana huu wa leo ni ya kwamba Mungu aweze kustir up the spirit of all of us and allow us to work wonders as we give our offering this afternoon ili kuweza kujenga hekalu lake, na Mungu aweze kutubariki.
Amen.
Tunashukuru.
Tunashukuru kwa mahubiri ya leo. Wewe katika maisha yako umeamua kumfanyia nini? Na wewe na nyumba yako umeamua kumfanyia nini Mungu wako? Tumeambiwa tupande milimani tukalete miti. Miti yetu ya siku hizi ni pesa. Wewe katika moyo wako jiulize, kuanzia sasa na kuendelea mbele, utamfanyia Mungu kazi? Tusimame na kumaliza na wimbo namba 122. Choristers wakatuongoze.
Wakati huu namkaribisha pasta ili akaweze kutufungia kwa ombi.
Na tuombe.
Baba wetu wa mbinguni, asante kwa neno lako ambalo limetolewa na watumishi wako. Asante Yesu kwa kuwa vile ulikuwa umeandaa neno limeingia lifanye kazi ndani ya mioyo yetu. Wakati huu Baba wa mbinguni, tunapoenda katika sehemu ya pili kwa ajili ya kukuabudu kwa njia ya utoaji, Yesu uwe pamoja nasi. Wabariki wote ambao wamehusika katika programu ya siku ya leo, ukawatendee mema kila mmoja kwa njia ya kipekee. Katika pendo lake Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amen.